Na mtazamaji, tuko katika kipindi cha Lala Salama tukizungumzia masuala ya soka. Tumeyazungumza mengi. Ndugu zangu ambao niko studioni kila siku wako mbioni kuhakikisha kwamba wanaeneza injili ya uimarishaji wa soka, vipaji hapa nchini Kenya, na ndio maana maoni yao ni muhimu sana yafikie shirikisho la soka na pia vile vile wadau ambao wanasimamia vilabu hapa nchini Kenya, ili tuhakikishe kwamba tupatikane na matatizo na soka inakuwa na faida zaidi. Nataka kila mtu labda pengine kabla tumalizie hoja ya mwisho, tukianza labda pengine na Michael, wewe kimtazamo wako unadhani ni sheria gani tunayohitaji ambayo itatuondolea swala la match fixing?
Hiyo kucriminalize hiyo hatia ya match.
Maana najua maoni yatafikishwa sambani, kwa hiyo ongee.
Ndio, kucriminalize, lakini unajua shida yetu wa moja si criminalize kila kitu, enforcement sasa pia ndio shida.
Enforcement.
Na hiyo enforcement si ati kutumia fujo. Kuna mambo mengi itabidi tuzidi kuhamasisha wachezaji na washikadau wa football kuhusu the wrong ambayo iko associated na match fixing. So once kuna hiyo commitment na believe going forward, juu si kitu ambayo tutaitoa saizi, lakini with time ni kitu ambayo tutaeradicate. Alafu ya pili ni hiyo integrity pia ya sports bodies, si football pekee, sababu pia unakuta wachezaji sana sana wale wako mashinani, kuna swala la umaskini ambayo inawasukuma pale, ingawaje pia kuna integrity ya watu, lakini tufanye situation ambayo itakuwa nzuri kwa mtu yoyote kuingia kwa sport bila kuengage kwa hatia kama za match fixing.
Match fixing, Bramwell, nafikiri pendekezo lako moja la kumaliza match fixing, nadhani ni tunataka sheria ama tuhitaji sheria ya aina gani?
Just law enforcement. Nadhani hata hiyo uhamasishaji haitasaidia kwa sababu I think the federation imejaribu kufanya kuconduct courses za integrity courses, but it doesn't help. Alafu pia hali ya hata unapata wachezaji wengi wenye wanafanya hata match fixing pia ni kutoka pia vilabu ambazo zinalipa. So sidhani kama kuweka hali yao sawa in terms of payment peke yake itasaidia. For me, I think the best solution ni criminalizing the offense, na lazima ikuwe punishable by law, in that mchezaji akipatikana ama akuwe alleged anafungwa hata miaka kama 10 ama lifetime sentence.
Tena kitu na kiarie, maana yashakufika.
Hizo kwanza nitasupport hiyo Mike Kwambo na Karamoja, alafu yangu ya tatu au ma legends wetu kina Boniface Ambani hapa, kina Mariga, kina Victor Wanyama, Dennis Oliech, walifika mahali walifika juu ya integrity. But sasa kuna kitu moja wanatukosea sisi kama washikadau wa mpira. Hao wachezaji wanakosa mentorship. Hakuna mtu wa kukuja. Boniface anafaa tumrudishe Boniface Ambani mashinani, turudishe McDonald Mariga mashinani, Victor Wanyama na au wengine Dennis Oliech, wakuje wajaribu kupreach the gospel, ukitaka kufika mahali, wakuwe wapate hiyo mentorship, wapate hiyo modeling kuwa nikitaka kukua kama Ambani record, nikitaka kuvunja record ya Ambani nifike zile mabao aliweka za KPL, lazima nikuwe msafi, lazima nikuwe integrity. Kitu ya pili pia ni hizo club management zinasukuma hawa wachezaji sana kwa hizi vitu. Tusiangalie pia kuangalia criminalizing it, it's a knee-jerk reaction. But tukiangalia kwa hiyo enforcement, tukiangalia the recipe na the sources ya hii kitu ni nini? Ni hii uongozi. Tunasemaga samaki huozea wapi? Kichwani. Mimi siwezi kuwa naona chairman ama coach wangu ama CEO anakuja na fuel guzzler, Na inasemekana ni hizi pesa za nini? Za club zimemtajirisha. Mbona pia mimi nisitafute mbinu nijitajirishe?
Menjitajirisha.
So turudishe tu uongozi, na sana sana naomba ma legends wajaribu warudi waongeleshe hao vijana.
Lakini Malaysia labda nitatetea. Malaysia watarudi vipi wakati vilabu vingine haviko tayari kuwa embrace? Kwa sababu hata sasa hivi najua Malaysia ndio wakimiminika tu, kama mfano Malaysia FC wamiminika FC, kocha FC asha panic.
Ukweli.
Yeye angalii ile support, yeye anaangalia kazi inamtoka.
No, mentorship can be done on individual.
Mentorship.
Nasema hata kama wao wanakuja tu kwamba waje kuanza kuwa empower wakiwa mazoezini, waanze kuwazungumzia. I think kuna ile hofu ya kwamba hawa watakuja kuchukua kazi yangu.
Nataka kazi yangu.
Unaona
It's right. Unaona kama labda vile Kere amesema, mimi nimekuwa at the forefront. Anytime nitakuwa na club, ikuwe ni club ndogo ya Premier League, NSL, Div 1, the first thing mimi huongelea ni integrity ya mchezaji, you as a person. Ya pili nitaongelesha kuhusu hiyo shughuli ya nini ya match fixing. Na ya tatu, I always talk about doping, maneno ya kutumia mihadarati. Yeah? I think I've done that On so many occasions, mpaka hata last week tu nikitoka Mara, kwa sababu sasa kujua wachezaji walikuwa, mimi ni technical director ya Transmara Football Club, so wachezaji wale walikuwa wamesainiwa wote na nini na nini, sikuwa nimeongelesha, sikuwa nimewaambia the rules and regulations zile sisi as Mara Sugar tunataka, kwa sababu nikikupata umefanya makosa fulani, hii hata singojei kwanza kufanya sijui investigations wala nini wala nini, ni hapo hapo tu, jamaa, mimi na terminate contract yako, as simple as that. One that happens na uko na concrete information na nini na evidence, huyu mchezaji akitoka hapa akienda timu ingine, ni wewe pia kama team manager unafaa pia uongeleshe ile timu ingine, mwambie jamaa, mmesaini huyu mchezaji lakini jamaa, huyu mchezaji in the next few month nataka muobserve sana. Wasipomsaini, karibu wachezaji karibu around 10 wapitie kwa hiyo, then definitely will be heading there. Hiyo story ya criminalization pia iko sawa. And then another thing yenye watu wajuangi, tuangalie haswa hizi nini, hizi betting companies zile zinakuja kusponsor football in Kenya. Maze tuziangalie sana kwa sababu wengi wanakujanga. Na kuna time niliangalia trend sana. Nika raise alarm, nika raise, nikaambia aje, nikaambia hapana, ati wewe hutaki watu wakuja wasponsor timu zetu, na nikaambia hapana. I wanted to look deep into those betting companies. Jamaa anakuja, anakuambia anakuja na coach wake. Anakuja na wachezaji wake. Umeelewa? Hiyo ni first alarm. Wewe as a chairman or uongozi wa team kujua hapana, huyu chali anakuja na sponsorship. Anakuja. Lakini mbona ana dictate terms? Anataka kuja na coach, anataka kuja na ma players wake. Na ma players wengi unapata si local players, ni foreigners, foreign players. So imefanyika kwa klabu karibu tatu nne hapa, wamekuja wametengeneza pesa yao, wakakula, wakaipiga, wakaenda. So some of the red nini?
Tuwe makini nazo.
Yeah, lazima tukue makini.
Tunawahitaji lakini tuwe makini tusipoteze. Na mtaka tumalize sasa hivi maana kuna kwamba muda umesonga, tumeyazungumza mengi, tutasubiri tuangalie kama shirikisho na vilabu vitaweza kujituma. Nafikiri nyinyi mnaangalia ligi, mkienda mkiangalia ligi ya Afrika Kusini, mkiangalia ligi hapa Tanzania, hata napokuwa inawekwa ile bana, mchezaji ambaye amecheza vizuri anapozungumziwa, ile bana inapendeza sababu wadhamini kibao.
Wamejaa.
Na ndoto kwamba ipo siku nitaweza kuona mchezaji wa Kenya, na maanake wanapojaa inamaanisha vilabu maslahi yao pia ni mazuri kulinganisha wale ambao wameweza kumaliziwa. Tumalizie na hapa pa FC na Gor Mahia, maanake ndio Sunday.
Yeah.
Hatujafanya marketing, lakini tungeomba wachezaji wajitokeze kwa wingi ili mashabiki wajitokeze kwa wingi, na tuna mtihani mkubwa kwa sababu tuna mazungumzo na kampuni ambayo tunataka ije ipeperushe matangazo ya soka.
Yeah. Mashabiki.
Labda hii ndio test ambayo tuko nayo. Tukiwaonesha kwamba tunavijaza viwanja, nafikiri pia wataharakisha ile negotiation iweze kuendelea.
Kabisa.
Lakini tusipofanya vizuri, na ndio timu mbili kubwa zaidi itaanza kumuogopesha yule ameweza kuja. Labda wewe kwa mashabiki na kwa timu zenyewe, kwa kauli ya kila mmoja kuanzia kwako, tukimalizia kwa FC Gor na mashabiki wasemaje? Manake ukizungumza Gor na FC Leopards unazungumzia historia ya soka Kenya.
Kweli kabisa. Kenya naweza sema ni waendelee kujiuza, si game pekee, ni hizo products zote, derby, merchandise, experience ya game, nafaa ikuwe ni mentality sasa. Uwe mwenyewe sasa utake kwenda kwa stadi.
Naona na utabiri wako unasemaje? Nani analala?
Watatoka Gor na lala.
Gor atalala.
Wacha nikuwe na msimamo.
Gor atalala. Twende kwako.
Mimi I think my humble plea ni ya kwamba tuache kuchukulia dabi ni kama ni kitu cha maajabu sana. Ukiangalia Uingereza, tuseme kila city iko na dabi yake. Kuna the Manchester derby, kuna the North London derby, kuna the London derby.
Kila mechi na utamu wake.
Lakini sasa Kenya sisi ubaya tunazungumzia the Mashemeji derby peke yake. Unfortunately, na ni kitu ambacho tuliongelea juzi tukiwa pale stadium, ni ya kwamba if this is the only game we have to sell our game, unfortunately ndio game inauza our KPL fixture.
Painful truth.
Painful truth. So hatufai kama federation wanafaa kuangalia hiyo siku ipewe heshima yake basi. Kusikuwe na game nyingine yoyote Nairobi. Maanake unapata kuna mashemeji dabi lakini kuna magame zingine within.
Within.
So utapata mashabiki pia watagawanyika.
Tagawanyika.
Unaona? Hivyo tukianza tukifungua show, I think ulisema kuna barua ilitumiwa patron wa club ya kwamba airishe mkutano wake. Haifai kuwa hivyo. Mbona why are we competing for fans? Wafan wa mpira waende tu kwa mpira. Unaona?
Siasa ndio kwa siasa.
Wa siasa waende tu kwa siasa. So derby ipewe heshima yake.
Na
Na mimi kwa utabiri wangu nadhani this time FC Leopards wamekuwa wakipigwa na Gor Mahia, I think, for the last very many seasons, but I think in this match, based on form, I'll give it to FC Leopards.
FC Leopards. Na labda pengine tupate utabiri tukimalizia, maana muda tuanze na wako na wako tukimalizia.
Nikipatia na utabiri ni Gor itaendelea na hiyo trend na Gor itashinda by a small margin, itaisha 2-1.
2-1. Kwako.
Okay, sawa sawa, kwangu utanipa muda kidogo tu.
Dakika moja tu tumalize.
Dakika moja. Nikiangalia amesema ni Bram amesema kwamba kuna derbies nyingi. Yes, kuna derbies nyingi, lakini at the end of the day lazima kuna derby, the national derby. So the national derby hapa ni gani? Ni FC na Gor. Lazima tuone vile tunafanya. Kurudisha nyuma kidogo tu, Yanga na Simba kuna wakati wamefika ilikuwa sijui semi final, lakini wakatolewa wote. Sasa ilikuwa wacheze second and third playoffs, yeah? Yeah, no, third and fourth. Na finali ilikuwa sijui na Tusker sijui walikuwa wacheza na nani. Walisema kwanza hiyo finali ichezwe kwanza, watacheza. Kwa sababu unajua waangalia hiyo dabi yao ndio hiyo dabi yao ndio kila kitu.
Ndio kila kitu.
Kwa hivyo wakati tutafika pia tujue kwamba hiyo dabi yetu ndio kila kitu, then I think we'll be on the right side.
Utabiri wako
Lakini utabiri wangu, bwana, Gor wamekuwa wakitupiga sana wakati hii, ndio wakati wetu. 1-0.
1-0. Sasa na tutafuatilia hizo magoli mmetupa, ndio tukiona mabadiliko tutajua pia nyinyi kwa mnajua kitu. Lakini kwa sasa hivi nitasema shukrani sana Boniface Ambani kwa muda wako, asante sana Kiarie. Asante kwa kuja pia vile vile Bramwell, tutafanya zaidi na zaidi. Ndugu yangu pia Michael pia vile vile asante sana kwa kuja. Tumeweza kuelimishwa mengi, tutakuwa tuna vikao kama hivi ili kuhakikisha kwamba soka yetu inakuwa na faida sio tu kwa vilabu peke yake na kwa jamii kwa ujumla. Nitarudi na taarifa kuu baada ya muda usio mrefu.